Sasa tunaendelea pale ulipoishia kwamba ulifuatwa na kakako Edi Mbilinyi ukiwa umeshafika tayari Durban na tayari mlikuwa mnawasiliana, kukawa kuna maelekezo anakupatia.
Yeah.
Tuendelee kuanzia hapo kwenda mbele.
Yeah. Bana blaza yule alipokuja, kaka yangu blaza yangu yule alipokuja pale kwangu akanifuata akaniambia, "Ah, bwana mdogo wangu wewe sometime we mpya labda una bahati yako umetoka na Bongo. Hapa baadaye usiku nitakuja nitakushika mguu, maana kushika mguu bali muongea kiuni. Nitakustua, tutaenda kupanda meli bandari namba 10 Chata Msalaba ile wazungu wa faida." Wenyewe wanaita wazungu wa faida, wazungu wa Kristo, wa Roman Katoliki wale. Meli yao iliingia pale, wamekuja kufanya misaada South Africa ya kanisa, makanisa ya Roma. Poa mdogo wangu, ile meli tunaifuata, tunaipanda mbona usiku. Poa poa. Kweli mambo yangu pale, mtavuta pale sigara, mtavuta bange pale. Kweli nimekula chakula, batari kaenda chakani kwangu. Kwani nikwambia chakani, wala sijakwambia nyumbani, chumbani, chakani. Hii reli kilago changu ipo hapa maboksi na amepanga paleti kutoka na wadudu wengi.
Hapo ndo mahali ambapo sasa ndo unapolala na kuamkia hapo, ukiwa wewe na wenzako
Napolala yani maisha yangu yote na kuamkia. Mimi na wenzangu tumepangana kibao na Koba akiwemo hapo.
akiwemo na Koba.
Koba sema hapo nifikisha pale alikuwepo ile mtu wa spidi, si unajua kashakuwa pale kitambo. Yani kashakuwa pale kitambo, yani hana hawashangai maisha yale. Akija sometimes siku moja moja anagia spidi ya usikonde mdogo wangu utapanda. Kweli nakwenda na kidumu changu cha petroli naenda juu. Naenda juu nachukua petroli chafu ili chafu nakwenda namwaga chini napunguza chawa. Chawa wengi. Namwaga chini napolala naweka begi, naweka sketi yangu juu ya barabara ya treni nalala. Nimelala nimelala, afu nilikuwa nishasahau kama Idi Mbilinyi kaniambia bwana, hapa usiku nakuja kukushika mguu tunaenda zetu baharini kupanda meli. Ah, mtu anistua, hebu bwana. Nakumbuka nani vipi tuondoke, acha kulala usingizi ya sala. Ah, naona bora usingizi ya sala. Kwa nikavaa buti langu nikajiandaa pale, nikachukua elementi, nikachukua sketi yangu ni banka nikavaa ta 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 ta. Kweli kule bandari ya Debeni kuna senyenge na kuna kamera. Sema si unajua wabongo bwana, wabongo je watundu ujue. Yaani wabongo wameshindikana. Ile kamera sisi tumeikata, kamera yangu namba moja, tunaingilia mwisho kwa kwanza kabisa namba moja. Chini pale senyenge tumekata na price. Kwa pale ndo tunapapenyea wabongo wote wapanda meli afu tumeziba na majani. Na maana ile patrol ile kule haifiki, anafika magari tu, unapiga tochi wanapita, wanaona hawa.
Yaani mmekata senyenge, okay, mmeziba kamera,
Yeah, tumeziba na majani isionekane, kamera nayo tumekata.
okay, sawa, na majani mmevaa,
Hatujavaa, tumeyaziba pale kwenye tundu ili isionekane.
yaani mmeziba.
Pale ndo sehemu yetu ya kupitia, maana huwezi ukapita getini una trespass ya kuingilia. Kwa hiyo tumeingia kuingia, mwenzangu ile meli kapanda ile meli. Mimi nimezubana na tochi afu gari la security liko pale linapita afu limesimama pale pale. Meli hapa kapitia kupanda kwenye ngazi. Yaani kitaalamu mwenyewe mabaharia wenyewe wanaita gangway ngazi. Kwa nikapanda mimi namuona. Wala hii taa ishapita mwa. Ngoja nisikilizie kipita hivi ikirudi mimi napita. Pita kule gari hilo Ahmad. Ah, kweli taa imepita kumbe security mmoja alikuwa wawili sijaliona lile gari lao. Mmoja akashuka kaenda kwenye kibanda alikuwa anapika chai kwenye majiko ya nini yale. Majiko ya nini nini yale. Wanaita manini yale. Majiko ya umeme ya nini ile? Oven nini ile?
Okay, oven.
Eh, oven alikuwa anapika chai kwenye kibanda akachomeka anapika chai anapika coffee atoe baridi. Napita mimi tu huyo ndo anarudi na kikombe. So sasa inabidi nikimbie sasa kule mbali. Alafu mtambo hiyo bange nyingi. Eh, kweli inabidi nikimbie nikakamatwa mbele kibanda cha mbele. Hapo nikamata pale huu limekuja gari lao nikatiwa kwenye keji. Nikatiwa kwenye keji. Nikatiwa kwenye keji. Kutiwa kwenye keji ongea namwambia Abu yupo hospitali ngoja kwa chumbani mashindano. Nikatiwa kwenye keji. Kweli kutoka kwenye keji huu nimeondoka kituo cha polisi. Eh, mwambia Abu yupo na mashindano. Kwa kutoka kituo cha polisi, kwa kituo cha polisi, kweli ile polisi pale siku ya kwanza, siku ya pili wakanipeleka mahakamani na kesi trespass hiyo. Kesi ya Ustawi trespass. Kweli pale nimekaa mahakamani akakamata dogo mmoja anaitwa Habibu, naye akakamata pale nikutani kituoni, kituo kikubwa hiyo, nasubiri kwenda mahakamani. Ah, Habibu anambia, "Oh, dada ile meli ya msalaba bwana lile." Mimi nikapanda kaondoka nalo. Nikaona da, oya ile siku mtangazaji nilichanganyikiwa mada. Ndio maana yule jua nilipoingia tu alikuwepo da, yani kama ana hope na mimi, yani kama ana tamaa na mimi nitaenda kupanda meli. Inabidi bana fresh, Mungu atamsaidia. Mungu atamsaidia. Kweli nikatoka mahakamani Afrika kweli pale mahakamani nikapewa 14 moja. Nikaa kule Siku 14 jela kabla ya before kuongea kesi.
14 moja una maana gani? Siku 14.
14 nimefika kule jela. Kule jela unajua South Africa, yani human right yupo, nikwambia human right haki za kibinadamu wapo, yani ndio mstari wa kwa wa mbele, ndio wa kwanza haki za binadamu. Pale tumetengwa selo yetu tulikuwa G4 number 6, G4 number 6 selo ya juu huko. Nikwambia selo yani ni sel nini? Lock up za jela. Kwa hiyo hapo kuna Waislamu wa Bongo wanatujua sisi Waislamu. Tunakaa peke yetu, hatujichanganyi na wa South Africa. Kwa hiyo mwakuta wengine waliokamatwa, wengine kama kesi ya mauaji, mwingine na kesi ya bunduki, wengine na kesi ya madawa. Pale kwa hiyo nikaenda nikafungwa miezi 6. Nikapala ni wewe nimerudishwa, nikaambiwa kama tomorrow. Karudi tena jela. Kaja mbongo mmoja kutoka Bozeni, yule kama na kesi ya mada, kamuua bibi wa Kihindi yule. Kule kule South Africa, kamchukulia dhahabu, kwenda kumkaba kumkamata, kamuua bibi wa Kihindi. Ananifundisha yani kesi hapo, ongea hivyo, ongea hivyo, kesi yenyewe usoro wewe hiyo trespass. Hiyo sio kesi, hiyo sio kesi, mbona unatoka mdogo wangu? Ah, fresh. Kweli huku na huku pale nikaenda kamtumoro, yani kama na kamtumoro njoo kesho. Naenda kesho, hakimu kaniambia Abubakar Sadiki because you are country from Tanzania, this case is trespass. Nimepigwa sasa, nimefungwa sasa kesi.
Yaani umefungwa Miezi 6, hukumu imetoka miezi 6.
Nikafungwa miezi 6. Ya, hukumu imetoka kwa hakimu pale pale. Miezi 6.
Na hukumu ilitoka baada ya muda gani baada ya kukamatwa?
Hukumu imetoka jela baada ya siku 10, sio siku 14, nilikaa 14 kama tatu.
Baada ya siku 14.
14 mara tatu. Dakika za mwisho naenda 14, ngoja nirudi nyuma kidogo. Dakika za mwisho naenda 14, mbona nimeshakaa sana huko unaona? Yaani kutoka na mimi si mgeni, bado mgeni wa vitu vile. Nikaona nikakubali ile kesi. Siku napanda tu ndo nikaambiwa kama tomorrow. Hapo nilikuwa nimesahau kidogo. Nikamwambia bwana mheshimiwa, mimi kweli nimefanya, mimi mzamiaji Mr. Way, ndo nikafungwa miezi 6. Kwa nimekaa kule, Malaita kainuka mahakamani akanitetea. Bwana huyu Abu sio bwana huyu kutoka na umri wake mdogo underage huyu, naomba mahakama yako impunguzie miaka, mimi kama Malaita. Nikapunguziwa miaka 3 na mheshimiwa hakimu, miezi 3 na mheshimiwa hakimu, nikabaki na miezi 3. Pale naingia tu admission getini pale, askari magereza mwenyewe kanipunguzia mwezi mmoja, hiyo inaitwa parole board. Kwa hiyo nikitoka pale, maana parole board, nikitoka naenda Lindela camp, after Lindela ya airport miwili tu.
Kwa hiyo sasa ukawa umebaki na miezi 2 kutumikia.
Yani hapo ukiniangalia hapa nina gwanda la kifungo, ukiniangalia hapa na sita na miezi 6. Sema mimi mwenyewe moyoni najua hapa mimi nakaa humu miezi 2 tu, na sio miezi 2 hajatimia kabisa, mwezi mmoja na siku kadhaa. Kweli pale sio wamejichanganya, siku walikuwa wamejichanganya. Naenda parole board, nakuja amenipita parole board, anakuja mkuu wa jela ananiita, ambia Abu umemaliza, nenda nje. Na hapa viatu vangu nani mtangazaji, napewa vitu vangu mimi siamini, naona mimi naenda Lindela. Naona da hiyo umejichanganya, naambia kicha mmoja tu Sibusiso ni mzuri, sema kalelewa sana na wabongo pale Durban pale. Yani wabongo wamemlea tangu yupo mdogo, yani anaongea Kiswahili. Akikwambia bwana mimi nakaa Tandale, manze yani unaamini mpaka mtu akwambia wewe huyo South Africa. Anaambia bwana wewe ujisahau umechanganya karatasi nenda.
Au amechanganya karatasi eh,
Kwa vitu vangu, wewe ujichanganya karatasi. Yaani niko mimi paroli yangu ni nije Bongo. Kweli natoka paka getini sijakimbia, simeachiwa bwana. Hata paka naenda mtaani.
ilikuwa ni bahati kwako.
Ilikuwa ni bahati kwangu. Ipo njiani ujue nimeagiza maepo mawili nakula. Huku naenda zangu lelini ujue nishaachiwa, namkuta jamaa mmoja yani kicha wangu nimecheza naye wa kuitwa Bilito, huyu alikuwa Jobeki. Johannesburg ndo alikuwa anakaa, namkuta maskani. Nita Abu vipi? Ah, mwanangu Bilito vipi? Nasikia muziki yako umeingia sasa, mbona hivi? Maisha ya meli hana mpango. Afu twende. Kweli tata hiyo alikuwa anakaa floor ya 10. Yaani ndo first time mara ya kwanza napanda gorofa South Africa. Tunakwenda na lift naogopa eh, bana mwanangu wetu unaoishi maisha ya juu nishazoea kulala maboksi. Kweli hadi juu nikaoga maji, ya nguo zake nimevaa raba nini. Siku ya kwanza kweli kaja mzungu wake. Vipi au boy wangu bwana, yeye anakaa Ukombozi. Yeye anakaa Ukombozi, anakaa uwanja afisi kwa bondeni waitwa Abu. Fresh kazi anaiweza, kazi anaiweza. Angalia dogo, angalia sasa hapa tumesogea. Kwa sebuleni, tumesogea kwenye meza nini ametolewa madawa.
Kwa hiyo alikuwa anauliza kazi anaiweza, kazi anaiweza, ilikuwa ni swala sasa la madawa, madawa ya kulevya.
Eh, unga swala la unga shatoka kule kule chini shatoka.
Kabla ya hapo alikuwa ameshakushirikisha kukwambia kwamba
Before namkuta pale, namkuta nyuma, mimi natoka zangu majela. Kaniambia bwana, mimi mwenzako hapa unazijua hizi. Naziangalia kutoka na hizi hapa nazijua, nishaona kwa ndugu yangu huyu, ndugu yangu huyu simtaji jina. Nishaona kwa ndugu yangu huyu, yani nakopa natumia, sina ugeni navo. Nikamwambia hayo madawa nayajua.
Unajua fresh. Kweli kesho yake tumelala asubuhi anakuja mzungu. Anaitwa Juma Diomba. Vipi? Huyo boy ndo naishi naye leo. Sikiliza boy, ananilegea ananikolomea, sikiliza hadi hapa kama hujambazini. Kama hapa kama hujambazini, hadi hapa tunauza madawa. Una roho? Sema wewe boy wangu, wewe mtoto wa Temeke. Wewe boy wangu kausha. Njoo kaeni hapa. Wewe umetolewa mfuko, imetolewa blender, maana unga mwingi sana usagii kwenye sahani. Washwa blender, unga unasagwa. Natoa kwambia ashika hicho. E, pima hiyo sahihi. Nikawa najifunza. Najifunza. Zile kete nilizozifunga nimekosea, kwa fungua nafungua na tena karatasi natupa kwa dustbin ndani. Kweli paka nikawa konki na kwenye kufunga unga nikawa naenda chini nauza unga kwa Nigeria. Nakamatwa, yani kwa kukamatwa kwa kawaida tumeshajitolea, yani kukamatwa kwa kawaida. Nakamatwa nikitoa simu moja tu, bwana Juma Diomba mzungu wangu. Bwana wa mzee bwana mzee gani kanikamata. Mzee gani mwingie simu, nikimpigia simu naachiwa. Anaenda kuchukua hela kule kwa mzungu wangu. Yaani paka ikawa wazee wote
Kwa maisha ni kama maisha tu ya huku. Yaani maana yake huyo bwana alikuwa na uwezo wa kufanya chochote na wewe usipate madhara.
Na hiyo sio kufanya chochote. Kuna wazee wale njaa njaa South Africa, kama wana vituo vidogo, wazee njaa njaa au wazee wanataka hela ya cold drink, hela ya juisi, bwana hela ya chips, umemfinyia randi 100, umemfinyia randi 50. Na kuna ile patrol yani mzungu mwenyewe anakuja kaburu mwenyewe anaita kaburu bonta, akija mzungu tu yani hapo ngozi nyeusi hamna, yani hapo kamata madawa jela, yani hapo hata utoe bei gani hiyo jela. Kuna wale weusi unajua, kwanza labda nikwambie kitu kimoja, nakurudisha tena nyuma kidogo, nikwambie kitu kimoja. Yani kwanza South Africa na watu weupe wazungu makaburu, yani hazihivi. Naweza kala mimi mzungu askari, wewe hapo South Africa askari, mkanikamata mimi nakaba pale, sema wewe sasa mtu mweusi unanitetea mimi ngozi yako, hata niwe foreigner, niwe Nigeria, niwe si bongo bongo, niwe si Ethiopia, unatetea ngozi yako. Yani ndo wana, yani wale jamaa ndo wana roho hiyo. Mzungu amfagilii. Naweza kashona naachiwa na kesi kweli imekaba kweli. Naachiwa. Yani wana upinzani. Wana upinzani mkubwa sana mtu mweupe na mtu mweusi.
Okay.
Kweli ile anauza uza unga, anauza uza unga kwenye kusaga ule unga. Sometimes unavaa kitambaa hivi paka, yani kile kitambaa kinaja unga, yani ile vumbi si linaruka. Kwa hiyo hapo nisipofunga unga nikikaa wiki tu naumia, viungo vinauma.
Hapo
Najisikia ovyo hata nikinywa bia na nikinywa pombe kali vipi, najisikia ah, noma nini? Najisikia baridi. Letwa ule unga nikifunga unga kijaeni. Ah bwana najisikia shwari hapo nikipandisha bia moja tu tayari. Eh, paka sasa unajua bwana.
kwa hiyo ile inakuwa ni sawa tu na kutumia. Yaani ni sawa na kutumia.
Ya, ni sawa na kutumia. Kutokana ule si moshi, majivu japokuwa hujatumia.
Japokuwa tu hujatumia lakini tayari inakuathiri.
Ikaenda sasa kati nauza nafunga kule ndani. Bwana sipo wawili bilito ndani tunaanza kwenye sigara tunanyonyea tunavuta. Tunavuta chini huku tukishuka chini kuuza shoti. Ah, hiyo siku anakuja ambia bwana sikilizeni, niachie nyumba yenu nyumba yangu. Nendeni mshakuwa wate. Kila tukijificha akamwambia hamna, mimi nawajua nyie mjawa hivyo. Tangu mnaingia mimi nawapokea. Nimeanza kupokea wewe Bilito unaingia hapa. Huyu hapa mwenzako kutoka chini hapa anapanda meli. Naanza kumpokea sasa hivi uko hivi, nyinyi mshakuwa wateja. Kwa hiyo maana mimi sita fanyeni. Tukaanza kukaba sasa life ule gumu likaanza limeanza mtaani. Ule kodi atulipii na ule mzungu wetu kwa anamfanyia kazi ya madawa, na tushakuwa wateja ile tikati. Tushakuwa wateja ile tikati, kaunga dozi kubwa. Tukaanza kukaba, tunapola cheni za dhahabu, tunapola cheni za dhahabu. Dakika za mwisho hiyo tunaenda tuna mkaba mama wa kizungu, tunamkaba mama wa kizungu, kule kumkaba mama wa kizungu tunaondoka, kumbe kamera hiyo imetuona. Kama ya kutuona kwa nakunja mtaa kwanza na South Africa sio kona kona. Magorofa magorofa, kuna mitaa tumekunja. Mtaa wa kwanza wa pili tunang'oka, tumekamatwa wote mna ndugu yangu. Kukamatwa kweli kituoni tumeenda na robali. Robali aggressive, yani tumeonekana sisi ndo kazi yetu ile kukabakaba ni sisi kazi yetu. Kweli tumeenda tukapewa tena 14 jela. Kweli kukaa kaa jela, kukaa kaa jela, sasa imeenda ivyoenda kule jela tulikaa jela hiyo miaka 2 tunaongea kesi, maana kesi bibi wa kizungu alikuwa anakuja. Hiyo tunaongea kesi, tumekaa jela miaka 2, tunaenda siku ile tunaambiwa bwana wewe Bilito Ramadhani Saidi, wewe unamfunza huyu mtoto. Mimi nimetaja miaka ile ile 26. Yani ile nikamatwa before nikaona hii mimi sibadilishi hii hii, hata kama naenda miaka inakuwa nataja miaka hii. Kweli yule kafungwa 15, mimi nafungwa kifungo cha nje na deportation, nadipotiwa pale pale. Kwa hiyo nadipotiwa kituo cha polisi na hodi zangu.